Yetu amelala, na katika kulala kwake tumekumbushwa kwa uchache, maana yasingeweza kuelezwa yote, lakini tumekumbushwa kwa uchache kwamba kwa bei ya kibinadamu ama kwa hali ya kibinadamu mtu huyu alikuwa mwema, kwamba Mungu yeye alikuwa anamuonaje? Jamani, na sisi si mashahidi, na madhabahu imesema alikuwa mwema. Hasa kule mtaani watu tunasema mimi na wewe tubishe, sisi ni nani? Basi alikuwa mwema, na sisi tunasema hivi. Uzuri mchungaji hakusema lile neno langu ninalolipenda, kwa hiyo na mimi niliseme tena, maana hajasema hilo la Ufunuo wa Yohana 14:13, hajasema hilo. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yanafuatana nao. Wewe matendo yanayofuatana na wewe ni yepi? Matendo yanayofuatana na wewe ni yepi? Ndugu yetu huyu tumeambiwa ujira wake bila shaka ni mwema. Mimi namuomba Mungu, afu wanakwaya au wakwaya wameimba wimbo mmoja kwamba wamechoka na tabu za dunia. Wachungaji, msiwe mnaniombea mimi maombi ya hivyo. Tabu ni kweli tunazo nyingi tu, hata mimi ninazo zangu, ila hazifanani na zako. Sasa pamoja na tabu zile na kwaya yetu kuu kuimba hapa kwamba wamechoka kwa kweli, wanataka waende wakapumzike, mimi bado sijachoka na hizi tabu. Kwa kweli. Na huku nasemaga hivi hivi ili wachungaji wanaponiombea kwa kweli wasio wanasahau kusema neno maisha marefu. Kwa hiyo bado niwepo wepo. Sasa ndugu yangu huyu nilikuwa nahesabu miaka kwa kweli aliyoishi, kwa kweli ni michache. Na lile neno la kwenye Ayubu kwamba watu wote tuliozaliwa na wanawake tunaishi kidogo, naona naye ni kati ya walioishi kidogo. Yaani mimi Mungu anisaidie jamani, nisiishi kidogo. Ila ndugu yetu Mungu mwenyewe ndiye anayejua kwa nini amempumzisha sasa. Sisi kama wanadamu tungetamani aendelee kuwepo. Na kwa kweli tulikuwa tunampenda sisi wana Mabatini, wana Mbeya mjini, familia yake, tulikuwa tunampenda sana. Lakini Mungu ameamua kumpumzisha sasa kwa sababu anazozijua yeye. Na kwa sababu hiyo tunawaombea Mungu awafariji. Na ndugu zangu niwashukuru sana. Misiba huwa iko mingi katika jamii, lakini mnajitokeza sana kufarijiana. Mungu awabariki sana wanakwaya wetu. Wameanza faraja tangu msiba ulipotokea mpaka leo hii bado wanaimba. Na wengine wameimba na kwenye mvua. Mungu awabariki sana.